Imetimu saa 6 kamili na hii ni taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM, na miongoni mwa habari tulizonazo ni pamoja na Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anaongoza mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi CCM mjini Dodoma. Mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA imesema chanzo cha kuchelewa kwa mvua ni ukame uliosababishwa na vimbunga katika bahari ya Hindi. Na jopo la majaji 6 kati ya 7 wa mahakama ya juu zaidi nchini Kenya limeafikiana kuwa mpango wa maridhiano wa taifa maarufu BBI ni kinyume cha katiba. Tunaanza na habari za kitaifa. Jina langu ni Khadija Mzee. Dodoma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anaongoza mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi CCM uliobeba ajenda ya marekebisho ya katiba CCM ya mwaka 1977 toleo la mwaka 2020. Akizungumza katika mkutano huo unaowakutanisha wajumbe wa 1875 kutoka mikoa yote nchini, Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema kazi itakayofanywa na wajumbe hao leo itakuwa ni sehemu ya maandalizi ya uchaguzi wa viongozi wa chama hicho na jumuiya zake. Aidha, Mheshimiwa Rais Samia amewataka wajumbe mbalimbali wa mkutano mkuu wa CCM wa taifa kuunga mkono kwa kauli moja mapendekezo hayo ya marekebisho ya katiba kwa kuwa ni muhimu kwa maendeleo ya chama hicho.
Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, bila shaka mtakubaliana nami kuwa ajenda hizi ni za muhimu sana, sio tu kwa uhai na maendeleo ya chama chetu, bali pia kwa umoja na maendeleo ya taifa kwa ujumla. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake. Vifungu vilivyofanywa marekebisho vinahusika moja kwa moja na vitatumika katika kujaza nafasi za wajumbe katika ngazi mbalimbali za CCM. Kwa mnasaba huo, kazi tutakayoifanya leo ni sehemu ya maandalizi ya uchaguzi mkuu wa chama na jumuiya zake. Hivyo basi, kwa heshima kubwa, nimwombe kila mjumbe wa mkutano mkuu huu kuyaunga mkono mapendekezo hayo na kuyapitisha kwa kauli moja.
Tabora. Mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Modesta Sizia, mkazi wa kitongoji cha Igange, ameuawa kwa kupigwa risasi akiwa nyumbani kwake katika kijiji cha Tumbi, manispaa ya Tabora. Tukio linalodaiwa kutekelezwa na watu wasiojulikana majira saa 2 usiku, ambapo baada ya kupigwa risasi alichukuliwa na wasamaria wema na kukimbizwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete na kufariki dunia akiwa lango kuu la hospitali hiyo. Jeshi la polisi mkoa wa Tabora limethibitisha tukio hilo na kusema kuwa linaendelea kufanya uchunguzi, huku ikielezwa kuwa muuaji ambaye hakuweza kujulikana mara moja alifanya unyama huo na kutokomea pasipo kuonekana na mtu yoyote. Dodoma. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa Innocent Bashungwa amesema kazi ya utekelezaji wa operesheni ya anwani za makazi kwenye mikoa yote Tanzania bara imefikia asilimia 67 ya utekelezaji wake. Waziri Bashungwa ameyasema hayo wakati wa kikao kazi kati ya wakuu wa mikoa, Ofisi ya Rais TAMISEMI na Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia kuhusu uwasilishaji wa taarifa za utekelezaji wa operesheni ya anwani za makazi nchini jijini Dodoma. Aidha, Waziri Bashungwa amesema kwa sasa kazi iliyobakia ni kuongeza hamasa kwenye kazi hiyo na kutoa elimu kwa wananchi ili kazi hiyo iendelee vizuri na kufikia malengo yanayotarajiwa na serikali. Dar es Salaam. Mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA imesema chanzo cha kuchelewa kwa mvua ni ukame kwenye baadhi ya maeneo uliosababishwa na vimbunga katika bahari ya Hindi. Mtaalamu wa hali ya hewa kwenye mamlaka hiyo Bi Rose Senyagwa amebainisha kuwa kwa sasa ukanda wa mvua umerejea hasa katika maeneo ya kanda ya ziwa na pwani, hivyo wananchi wanapaswa kuchukua tahadhari. Awali Awali ilizoeleka mvua za masika kuanza mwanzoni mwa mwezi Machi katika baadhi ya maeneo, jambo ambalo kwa mwaka huu limeshindikana kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Kwa maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria, nyanda za juu kaskazini mashariki na maeneo ya mwambao wa pwani, tunatarajia mvua hizi zitaendelea hadi mwanzoni mwa mwezi wa 4, kwa maana wiki ya kwanza ya mwezi wa 4, hususan siku za mwanzoni, tuseme kama tarehe 1, 2 hadi 3 au 4 hivi za mwezi wa 4. Lakini baada ya hapo, kwa maana kwamba mwishoni mwa wiki ya kwanza tunatarajia upungufu wa mvua. Hali hiyo pia inatarajiwa kwenye wiki ya pili ya mwezi wa 4, kwamba bado tunatarajia upungufu kidogo wa mvua kati mwishoni mwa wiki ya kwanza na wiki ya pili ya mwezi wa 4. Na mvua hizi zinatarajiwa kurejea tena mnamo wiki ya 3 na wiki ya 4 ya mwezi wa 4. Kwa hiyo tutarajie tu hapa katikati kwamba kutakuwa na vipindi vya ukavu, alafu baadaye mvua zitarejea.
Mwanza. Halmashauri ya wilaya Sengerema mkoani Mwanza inatarajia kunufaika na fursa za kiuchumi kutokana na uwepo wa mradi mkubwa wa daraja la Magufuli linalounganisha wilaya Sengerema pamoja na Misungwi. Hayo yamesemwa na mkuu wa wilaya Sengerema Senyi Ngaga wakati wa hafla ya maadhimisho ya mwaka mmoja tangu Rais Samia Suluhu Hassan aingie madarakani. Amesema pamoja na utekelezaji wa miradi mingine katika sekta ya afya, elimu na barabara, halmashauri imepokea zaidi ya shilingi bilioni 6 kwenye miradi ya maji inayotekelezwa na wakala wa maji safi na usafi wa mazingira vijijini RUWASA na mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mjini Sengerema SEUWASA. Geita. Wakala wa barabara TANROADS mkoani Geita imeanza utekelezaji wa uwekezaji wa mizani kumradhi, imeanza utekelezaji wa uwekezaji wa mizani ya dharura ili kuwabaini wote wanaovunja sheria kwa kuzidisha uzito barabarani. Meneja wa TANROADS mkoani Geita Mhandisi Jefferson Nko ameeleza hayo wakati wa kikao chao na waandishi wa habari mjini Geita akizungumzia juu ya usalama wa barabara. Amesema utaratibu huo unaotekelezwa kuwabaini madereva wasio waaminifu ambao wamekuwa wakizidisha mizigo pale tu wanapovuka maeneo ya mizani rasmi. Songwe. Serikali kupitia Taasisi ya Taifa ya Utafiti ya Magonjwa ya Binadamu NIMR imefanya utafiti na kugundua chanjo ya korona ambayo majaribio yake yatafanyika mwezi Aprili mwaka huu. Hayo yamebainishwa katika mdahalo wa afya ulioandaliwa na mkoa wa Njombe ukiangazia ustahimilivu wa mfumo wa afya wakati wa magonjwa ya mlipuko kuelekea uzinduzi wa mbio za mwenge kitaifa katika viwanja vya Sabasaba mkoani humo. Mtafiti mwandamizi wa taasisi hiyo Marco Misanga amesema chanjo hiyo itatolewa kwa mfumo wa matone puani, ambapo itafanyiwa majaribio kwa kuchanja mara moja na wengine watachanjwa mara mbili. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM na zifuatazo sasa ni habari za kimataifa. Kiev. Mkuu wa kitaifa wa kampuni ya nyuklia nchini Ukraine Petro Kotin ametoa wito kwa shirika la Umoja wa Mataifa la kudhibiti matumizi ya nguvu za atomic IAEA kusaidia kuhakikisha kwamba maafisa wa Urusi waliochukua udhibiti wa viwanda vya nyuklia nchini humo hawatahitilafiana na utendaji kazi wa viwanda hivyo. Katika mkutano na mkuu wa shirika hilo la Umoja wa Mataifa Rafael Grossi, Kotin amesema IAEA inatoa uwezo wa kuchukua hatua hiyo. Kwa upande wake, shirika hilo limekubali kuweka mikakati ya kufuatilia kwa njia ya mtandao yanayoendelea katika viwanda vya Chernobyl pamoja na Zaporizhia. Tangu Urusi ianze uvamizi wake nchini Ukraine, Grossi ametoa wito kwa nchi hizo mbili kubuni mkakati wa kuhakikisha kwamba viwanda vya nyuklia vinakuwa salama. Nairobi. Jopo la majaji 6 kati ya 7 wa mahakama ya juu zaidi nchini Kenya limeafikiana kuwa mpango wa maridhiano wa taifa nchini humo maarufu kama BBI ni kinyume cha katiba. Jopo hilo la majaji limeeleza kwamba rais wa nchi hiyo Uhuru Kenyatta hana uwezo wa kuanzisha mchakato wa marekebisho ya katiba.
Akitoa uamuzi huo, Jaji Mkuu Martha Koome amesema rais analindwa na katiba, hivyo hawezi kushtakiwa kama mwananchi wa kawaida. Makamu wake William Ruto aliyekuwa anaupinga mchakato huo anasema mabadiliko hayo ya katiba yaliyokuwa yananuiwa kufanywa yangempelekea rais kuwa na mamlaka makubwa zaidi. Islamabad. Upinzani nchini Pakistan leo umemtaka waziri mkuu wa nchi hiyo Imran Khan ajiuzulu kuelekea kura ya bunge ya kutokuwa na imani naye. Kura hiyo huenda ikampelekea mchezaji huyo wa zamani wa cricket kuondolewa madarakani na nchi hiyo iliyojihami na silaha za nyuklia kurudi kutumbukia katika sintofahamu ya kisiasa. Chama rafiki kwa waziri huyo mkuu Muttahida Qaumi Movement MQM kujiondoa kutoka kwenye muungano wake na kuunga mkono upinzani unaotaka kumwondoa mamlakani. Uongozi wa Khan mwenye umri wa miaka 69 umekosolewa pakubwa, ikiwemo jinsi alivyosimamia uchumi unaokabiliwa na mfumuko mkubwa wa bei na madeni yanayoongezeka. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM. Kwa taarifa nyingine ya habari usikose kujiunga nasi hapo saa 12 jioni. Jina langu ni Khadija Mzee, nikutakia usikivu mwema wa kipindi cha Mashamsham.